Na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Projects hizo zote alikuwa ameziacha na zikakuwa kama zimekuwa stalled. Tunataka zifuatwe na zimalizike.
Waziri wa Viwanda na Vyama vya Ushirika Wycliffe Oparanya amevionya vyama vya ushirika yaani SACCO nchini kuwa uangalifu hata zaidi kuhakikisha kwamba wameweka mipangilio mbadala ya kuendeleza biashara hizi mitandaoni ili kuepuka kuwadaiwa kupitia njia za mitandao. Oparanya amesema hayo baada ya kuzuru kwenye SACCO ya maafisa wa polisi ya Stima SACCO. Oparanya amesema vyama vya ushirika vimejipata pabaya kupitia njia za malipo ya mitandaoni.
The cooperative bill addresses governance issues, especially in the agriculture sector, in other sectors. SACCOs have performed well under the SACCOs Act. They have performed well because of the supervision of SASRA. And yesterday I was releasing their report. If you can read that report, SACCOs have done well. But these other ones, they have had a problem, and that's why we have come up with the corporate bill to address mainly, if you look at it, the governance issues. Governance issues in SACCOs is not very bad, and we can say SACCOs, if you are chairman, what, you can go on the way you want. But in the agriculture sector is a big, big challenge. So that we want to see if we can create limits in the agriculture sector, because the agriculture sector is also big, especially in coffee, dairy, tea. There are very few SACCOs because it's